Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Nyota mpya wa Simba raia wa Afrika Kusini Neo Maema ametambulishwa rasmi ndani ya kikosi hicho Agosti 21, 2025 kuelekea msimu mpya 2025-2026. Huyo ni kiungo mshambuliaji ambaye yupo na timu kambini nchini Misri. Alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini alimaarufu kama Bafana Bafana kwenye michuano ya Chani ya mwaka 2024. Nyota huyo alikuwa akikipiga ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Alidumu hapo kwa misimu minne akiwa kwenye majukumu yake ya kikazi. Simba kwa sasa inaendelea na maandalizi nchini Misri chini ya kocha mkuu Fadlu Davids ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Neo Maema amejiunga na Simba kwa uhamisho huru baada ya kuondoka Mamelodi Sundowns. Neo Maema amewasili nchini Misri kujiunga na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya unaokuja 2025-2026. Kiungo huyo mkabaji mwenye umri wa miaka 29 amesaini mkataba wa miaka 3 na wababe hao wa Tanzania na kuashiria ukurasa wake mpya katika maisha yake ya soka. Simba ikiwa na maskani yake jijini Dar es Salaam, Tanzania, timu hiyo mara nyingi hufanya kambi nje ya nchi ikiwemo Misri kujiandaa na kampeni ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Hatua ya Maema imekuja baada ya kuondoka kwake Mamelodi Sundowns ambako hakupata nafasi ya kucheza mara kwa mara, ambapo msimu 2024-2025 alicheza mechi 15 pekee za ligi. Uhamisho huo ulithibitishwa na wakala wake Maema ambaye alifichua kuwa Mamelodi Sundowns iliamua kumwachia mchezaji huyo bure na kumruhusu kutafuta fursa mahali pengine. Maema alionyesha kufurahishwa na hatua hiyo akisema inatoa nafasi ya kurejesha fomu yake na kutoa mchango wake kwenye klabu yenye malengo makubwa. Mkataba wa kiungo huyo ni wa miaka 3 huku kukiwa na chaguo la kuongeza muda, na Maema anatarajiwa kulipwa takribani dola 235,000 kila mwaka chini ya usimamizi kamili wa klabu ya Simba. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1995 Bloemfontein. Neo Maema alipanda daraja katika Bloem Celtic na kucheza mechi ya kwanza ya PSL mwaka 2016. Haraka akawa mchezaji muhimu aliyejulikana kwa maono yake ya pasi na uwezo wa kufungua safu ya ulinzi. Mnamo mwaka 2020 alihamia Mamelodi Sundowns ambako alicheza michezo 120 na kufunga mabao 12 na kutoa asisti 15. Alishinda mataji manne ya PSL, mawili ya Nedbank Cups na kuisaidia kufika nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Msimu wake bora ulikuwa msimu 2021-2022 akiwa na mabao 8 katika michezo 28, lakini majeraha na ushindani kutoka kwa wachezaji kama Themba Zwane na Gaston Sirino ulipunguza kasi yake. Fadlu Davids amekuwa na mchango mkubwa katika uhamisho huo, akiwa msaidizi wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Anajua nguvu ya Maema na anamuona kama kiungo wa ubunifu katika safu ya kiungo ya Simba.